Ndio muunganiko pamoja na Kristo, ndio kukaliwa na Roho Mtakatifu. Muunganiko ndio muunganiko usiotenganishika. Roho akikaa ndani ya mtu hatoki. Mimi nashangaa leo hata wewe nyumba yako ipomoke aje, si rahisi wame. Ni wangapi hapa Nairobi nyumba zinaingia maji mpaka inajaa ndani, anachota akimwaka nje na ami. Kitambaa ame hapo si filimbi itapikwa tu ndiyo atoke. Nyumbani nyumba zinapomoka, mnatengeneza, mna repair kila mahali inakaa chonjo. Hii Disemba inakuja hivi zinaenda kupakwa rangi na maridadi. Alafu mnaniambia wewe kama nyumba ya Mungu anakaa ndani yako, wewe ukikosea tu ametoroka nyumba yake. Atoroka aende wapi? Hana uwezo wa kutengeneza kama vile unatengeneza yako. Anaitwa aondoki na aondoki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alishinda dhambi kwa kufa na kufufuka kwake, kuonyesha kwamba anapokuja kukaa ndani ya mtu, dhambi haina nguvu juu yake tena. Tuko pamoja? So dhambi huwezi muondoa Mungu ndani ya mtu. Mungu ndiye ameshinda dhambi akaingia ndani ya mtu. Na kama ameshinda dhambi akaingia ndani ya mtu, hakuna dhambi yoyote ambayo ina uwezo wa kumuondoa tena pale. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama unasema inaweza, ni kwako wewe. So wewe wakati unakosea, Yesu wako anatimua mbio, mpembeleza arudi. Waefeso 4:4-5. Waefeso 4:4-5, soma kwa haraka.
4, mstari wa 4. Mwili mmoja, na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Mwili mmoja, roho mmoja, Yes. Anachofundisha hapa kwa Efeso ndicho kila ambacho kilitokea Matendo ya Mitume 19:1-6. Kila ambacho Paul anafundisha kwa Waefeso hapa 4:4-5 ndio kilitokea kwenye Matendo ya Mitume 19:1-6. Haya, turudi kwenye Matendo ya Mitume 19:5. Matendo ya Mitume 19:5 anasema waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. So kubatizwa katika jina lake Yesu inaongelea habari ya utambulisho wao pamoja na Kristo. Ni habari ya wokovu. So Matendo ya Mitume 19:5 ni habari ya wokovu. Ni kukaliwa na Roho. Ni utambulisho mmoja pamoja na Kristo. Mtu aliyeamini Injili anatambulishwa pamoja na Kristo. Alafu Waefeso 1:13. Waefeso 1:13.
Waefeso 1 mstari wa 13. Anasema nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye,
Mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Yes. So mtu anaposikia Injili na kuamini anatiwa muhuri, sio anatiwa muhuri ndani yake na huyo Roho Mtakatifu. So kukaliwa na Roho maanake umetiwa muhuri. Na huo ndio unaitwa ubatizo pia. Unapokuwa umeamini Injili unakaliwa na Roho, unakuwa umetiwa muhuri, ni ubatizo. So nimesema neno ubatizo linaeleweka kwenye muktadha wake. So hapa sio maji. Mambo ya maji weka kando kabisa. Mtu anapoamini ndio kubatizwa, anasamishwa katika Kristo Yesu, alafu anakuwa roho moja pamoja naye. Mtu anapoamini ndio kubatizwa. Na unapokuwa umeamini ambako ni kubatizwa katika roho ama ndani ya roho, unapokea ubatizo sasa wa kuchukua kile ambacho umepokea na kukitumia.
So hao watu wa Matendo ya Mitume 19:1 mpaka 6. Je, walipoamini walichukua toka katika Roho Mtakatifu? Hao watu wa Matendo ya Mitume 19:1 mpaka 6. Je, walipoamini walichukua katika Roho? Soma mstari wa 6. Very good.
Mstari wa 6. Nasema na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao. Wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
So kuna watu wengine utawawekelea mikono juu ndio waanze kunena katika. So kama hujaanza kunena kwa lugha na unaona mchungaji anawekelea watu mikono, unafaa ufanyeje jameni? Usongelee karibu. Haya, ndarudia tu mpaka ingie. Wakati wa Pentekoste wote walinena kwa lugha, wakafasiri. Yule alichelewa, yule alikuwa absent, yule alikuwa ameenda choo. So kuna hatari pia wakati wa maombi kwenda choo. Na unafaa ufike mahali kanisani mpaka tu wakati ambapo unaona kuna karuhusa kakusalimiana salimiana unakatumia kukimbia choo, kwa sababu anything can happen kanisani na ukapatikana uko nje. Na usiniambie hapa hata wale wa Musa wengine walikuwa kwenye hema wamepaki huko lakini wakatabiri. Usilete hiyo hapa. Msisitize huko hapa kwamba mwe pamoja. Walikuweko mahali pamoja.
Swali inakuwa ilifanyika mara ngapi?
Ilifanyika, yes. Ilifanyika mara ngapi? Mara kwa tu only once. So usitumie hiyo. Hebu hii nayo sio siri. Mara mingi watu ambao huwa wanatoka toka nje, aidha unatoka ibada kama haijaisha, kuna kuanga na neno lako, lakini inashindikana vile itaelezewa kwa sababu hauko. Sijawahi jua kwa nini.
Hata yule mwenye anatulianga ndani, ile siku atakuwa anasikia kutoka toka nje.
Imagine. Ndio neno lake linatondoshwa. So hao watu wa Matendo ya Mitume walichukua, kulingana na mstari wa 6, walichukua kwa Roho ambao walimpokea, si ndio? So Paulo aliweka mikono juu yao na matokeo yakawa walichukua toka kwa Roho Mtakatifu aliye ndani yao. So kuna watu ambao wanawekewa mikono kusaidiwa ndio wafanye hicho kitendo. So Paulo kuweka mikono juu yao aliwasaidia kuchukua kilicho ndani yao kwa kusema katika lugha na kutabiri, utterance. Paulo kuweka mikono juu yao aliwasaidia kuchukua kilicho ndani yao kwa kusema kwa lugha na kutabiri. So unapoenda kufanya uinjilisti, kuna wengine utawekelea mikono. Najua bado tunauoka tu ndani. Unasema sasa kwa barabara nitamwekeleaje mkono? Na sasa akiwa mgonjwa utamwekelea mkono muombe? Au utamwambia njoo njoo huku pande ya kichaka huku tukuwekelee huku, ukipingirika upingirike huku. Mungu atusaidie by the way. Tukifanya uinjilisti tunafaa tufanye uinjilisti kama wasimu. Si ile unguana. Ndio uinjilisti ifanywe mpaka watu wajue kwamba kuna kanisa limefanya mambo ya ajabu. Wewe unafikiria ni ile ungwana? Bwana Yesu asifiwe. Alafu mnamwacha tu. Unaekelea mkono anasunguka huko laka bratoke braka taka. Watu wanajaa. Watu wanajaa. Wanaangalia nini inaendelea. Alafu wanatabiri. Unasikia anasema yeah, leko braka, watu wanakuja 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 kwa sababu wamekuja. Halafu anasema hasema Bwana, Kenya ni taifa langu, Kenya ni mtumishi wangu, ombeni sana kwa sababu nawapenda. Msiangalie hali za maisha yenu, msiangalie vile kunavyoenda. Mimi ni Mungu, niko pamoja nanyi. Hello? Watu wanaanza kustuka, we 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 we. Hata kuna wengine wako hapa maisha yao wana wasiwasi, Hata leo saa ninapoongea, kuna mtu hapa anajiuliza baada ya jioni kutakuwaje? Lakini Bwana asema kuna suluhisho lako tayari. Ametengeneza njia, ondoa hofu. Alafu watu wanauliza, wanaangalia anayeongea huyu ni kama ndiye amehubiriwa injili kaokoka huyu. Na hao ndio watumishi. Watumishi wa Mungu, tuambieni tufanye nini? Hamjapata nafasi. Ndarudia tu mpaka ingie kweli kweli. Wakati mwingine unapofanya uinjilisti, tumia kuscan, tabiria mtu. Mwingine atakuangalia kutoka hapa mpaka kwa mkuu. Hapo anasema mtumishi wa Mungu hawezi kaa hivi. Huyu hawezi niambia kitu. Lakini ukisema tu neno kumhusu, ameshapeana masikio. Niambie mtumishi wa Mungu. Nilienda na mchungaji wangu mahali. Tulikuwa tumepelekwa kwa mzee mwingine ambaye alikuwa anasimamia hii misaada makanisa kupata misaada. So mchungaji akaniambia, tukakuja huku Kawangware, tulikuwa tunakaa Kangemi. So tulipoenda, huyu mzee alikuwa na shida ya mguu. So tulipoingia kwa hiyo nyumba tukamkuta mwenzake akakuja. So akawa anaongelesha mchungaji wangu kimadharau kwa sababu yani anaona huyo anataka msaada wa kikanisa. So yeye ndiye alikuwa anaorganize wasungu vitu kama hizo walete misaada na nini kwa kanisa. So akawa anaongea kimadharau madharau madharau madharau, na ametudharau kweli kweli watu wa mashida. Pastor akamuuliza swali, mke wako naona ana shida ya mguu. Kanyamaza. Yeah. Asema Bwana. Jamaa alituheshimu. Jamaa alitulia. Akaanza sasa unajua yeye ndiye alikuwa anaongea kwa sababu anaona watu hawajiwezi. Sasa ilibidi yeye anyamaze ahudumiwe. Na akaambiwa ukitoka ukirudi nyumbani mke wako atakuwa amepona. So wakati mwingine Bwana amekuweka full, wewe umejaa, uko na kila kitu. Nilikuwa nikimsikiza Onaiga akisema kwamba kuna wakati sijui ilikuwa wapi alienda pia, namna alivyokuwa amefaa, obvious hangeheshimiwa. Lakini aliyekuwa amekaa naye aliposema tu, alikuwa anaenda hospitali, I think so. Ni mama sijui alikuwa nani anaenda wamekaa kari moja. Huyu amekaa na yeye anaenda kuona kuvisit mtu wake hospitali. Na unajua ukienda kuangalia mtu wako hospitali una maswali mengi, aidha ukute amekufa, hujui nini inatendeka. Alafu akajua vizuri kabisa namna nimefaa, sitakuba hata siwezi sikiswa. So akaanza kumuongelesha kuhusu kwamba unaenda naona najua unaenda kuona mtu wako hospitali. Sasa wakati anapewa mpaka majina, ilibidi ashangae sana. Nikabidi amsikilize na akamhudumia. Kuna watu Mungu anataka wahudumie, lakini wanapokuangalia wanasema wewe hauna kitu ndani. Lakini ukianza kuoperate katika madhihirisho ya Roho, ukianza kuchukua kwa Roho ulio naye, mtu anatii kwa jina la Yesu. Wakati mwingine conversation, mnaanza tu kuongea, maneno ya Roho yanaanza kutiririka, kama vile Yesu na mama Msamaria pale. Wameanzia tu kwa maji, nipe maji ninywe, sijui watu. Hehe. Yesu akapata neno la rohoni. Neno la maarifa likakuja, akamuuliza, enda ita mume wako. Akasema mimi sina mume. Mimi ni kweli umesema, hujakosea, umesema ukweli. Maana hata wale uko nao, hata yule uko na yeye si wako. Ya. Huyu jamaa kaniambia kila kitu huyu. Ilibidi mama anyenyekee, ilibidi mama atii, na akapokea ujumbe mzuri mzuri. Akaenda akawa mwinjilisti wa kwanza. Haleluya. So unapoenda kufanya uinjilisti, enda ukijua kwamba umejaa, uko na kila kitu. Bwana amekupa material yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, unapoenda kufanya uinjilisti usiende kizakiza. Ati wacha tuende huko tujue nini itafanyika huko. No. Unaenda ukiomba moyoni, tamka maneno pole pole kwa jina la Yesu. Unajua ni Jambo la ajabu kukutana na mtu halafu unamwambia usiwe na hofu, huo ugonjwa utapona. Anakuuliza umejuaje na huo ugonjwa umeniletea hofu na wasiwasi kila saa, hata sili kwa sababu ya ugonjwa. Umejuaje? Itabidi akusikilize. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu niwaulize, kwenye Matendo ya Mitume 14, kule kuchukua kwa yule Roho kulifanywa na kina nani? Kulifanywa na kina nani? Watu wenyewe, si ndio? So unaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. So Mungu ndiye anabatiza watu na Roho Mtakatifu. Temu yenyewe, so ukisikia watu kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, manake ni wajibu wa ungojei Mungu afanye hicho kitendo. Maana ubatizo kwa Roho ni kuchukua kwa Roho uliye naye tayari. Na kuchukua ni wewe utatumika, wewe ndio uta act. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Paulo anapowauliza, je, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Anamaanisha mliamini injili gani? Paulo anapowauliza, je, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Anamaanisha mliamini injili gani? Na baada ya hapo ndiye akawahubiria injili, akawasaidia wakachukua kwa Roho ambao wamempokea saa hiyo, wakaanza kunena na kuhudumiana pale. Mliamini injili gani? So aliwasaidia wakaamini injili ya Kristo na akawasaidia pia kuchukua kwa Roho na wakatumika. So tunaweza kusema kwamba katika text zote ambazo tumesoma katika Matendo ya Mitume, tumeona neno receive ambalo tumeona lambano ambayo ni kupokea, ambapo tuliona ilitumika kuhusiana na Roho Mtakatifu. Lambano, kupokea, kupokea Roho ilitumika kuhusiana na Roho Mtakatifu. Hebu tusomee tukimalizia Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8.
Matendo ya Mitume 1. Mstari wa 8 anasema hivi. Anasema lakini mtapokea nguvu.
You shall receive, hiyo neno receive, mtapokea nguvu. Hiyo neno receive ndio lambano.
Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Mtapokea. Manake ni receive, lambano, si ndio? To take advantage au to take advantage au kuchukua kwa kile ambacho tayari wako nacho, au wapate kutumia kile ambacho tayari wako nacho ndani yao. So mtapokea. Anaposema mtapokea nguvu, manake mtachukua kwa kile ambacho mko nacho tayari kwa ajili ya kuhudumiana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 8:15. Soma kwa haraka.
Matendo ya Mitume 8 mstari wa 15. Anasema ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu.
Ndio neno lambano. Matendo ya Mitume 10:47.
Matendo ya Mitume 10 mstari wa 47. Anasema ni nani awezaye kuzuia maji au wasibatizwe watu waliopokea Roho?
Neno waliopokea Roho.
Waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi.
Kama sisi, Alafu andika pia Matendo ya Mitume 19:6. Matendo ya Mitume 2:33. Soma hiyo.
Matendo ya Mitume 2:33. Anasema basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu.
Hapa si tulisema kwamba sio Yesu anapokea, si ndio?
Si yeye anapokea hati ya Baba tafadhali. Hiyo nafikiri tulitengeneza tukianza kule nyuma. Hapa neno na kupokea halina maana Yesu kupokea. Hii dem tulisema inaweza ikachanganya watu kwamba inaonyesha kama Yesu ndiye alipokea. Lakini anayepokea kipawa, anayepokea nini ahadi ya Baba, tuliona kwamba ni watu wanalambano, wanachukua kwa kila ambacho tayari wako nacho. Bwana Yesu asifiwe. So hii ni sehemu ambayo Petro katika maelezo yake kwa kile kilichotokea Matendo ya Mitume 1 mpaka 6, kuna kitu kilitokea. Kuna kitu kilitokea kikaibusha maswali. Kulingana kutokea Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 6, kuna jambo limetokea pale na likaleta maswali mengi. Na ndio naona Matendo ya Mitume kuendelea mbele, 2 kuendelea 6 kuendelea kule mbele, Petro anajaribu kujibu maswali, maana watu wana maswali, wameshangaa nini imefanyika. Anaeleza kile ambacho kimetendeka pale. Na ndio Petro anatokea, analeta maelezo kwa kile ambacho kimetokea. Na tunaona kwamba Wayahudi waliokuwa wamekuja kusherekea Pentekoste walipoona na kusikia kutoka kwa wanafunzi wale 120, ndipo wakaanza kuuliza maswali, na Petro akaanza kutoa maelezo kwa yale maswali ambayo walikuwa wanauliza. Hao wamekuja kusherekea Pentekoste, ghafla wakaona watu wananena kwa lugha kila mahali. Na kwa hiyo wale 120 wananena kwa lugha wakifasiri, wananena wakifasiri. So wakawa na maswali na Petro akawa anatoa majibu kwa yale maswali. Hallelujah. Glory to God. Na sikia sasa maelezo ya Petro. Maelezo ya Petro kulingana na maelezo ya Petro haelezi hivi. Haelezi namna hii ama sio haelezi hivi. Hivi sio anavyoeleza kwamba Yesu amefufuka toka kwa wafu na ameketi mkono wa kuume wa Baba na anapokea Roho na anakimwaka hicho kitu. Yaani hayo si maelezo ya Petro kwamba Yesu amefufuka kutoka kwa wafu, sasa amepokea, ameketi mkono wa kuume wa Baba na anapokea, amepokea ama amepokea kile kipawa cha Roho, sasa ndio ametumwakia hapa. No, hakusema maelezo kama yale. Kama vile ambavyo inakaa kama kwamba Yesu alipokea ndiye akamwaka. No. Hakuwa anamaanisha hivyo. So Petro alikuwa anaeleza fact kwamba baada ya ufufuo wa Kristo na kuketishwa kwa Yesu, Kristo, wanafunzi katika point hiyo, wakati huo huo, walikuwa wamekaliwa na Roho tayari. Narudia, kulingana na maelezo ya Petro, alikuwa anaeleza fact kwamba baada ya ufufuo wa Kristo na kuketishwa kwake ama kuketishwa kwa Yesu Kristo, wanafunzi katika point hiyo, katika wakati huo huo, point hiyo anaponena maneno hayo, walikuwa wamekaliwa na Roho Mtakatifu tayari. Sasa wanachukua katika huyo Roho Mtakatifu aliyewakalia. Ndio maelezo yake kwamba baada ya ufufuo wa Yesu Kristo na kuketishwa kwake Yesu Kristo, wanafunzi walikuwa tayari wana Roho Mtakatifu. Kila wamefanya ni kuchukua kila ambacho wako nacho tayari. Maana asipofundishwa hivyo ata contradict kila ambacho Yesu alifundisha. So lazima angemaanisha hivyo. Makanisa kadhaa unasikia wanasema kwamba, unauliza watu wanaulizwa hivi, kama unajua kabisa umepokea Roho Mtakatifu, inua mkono wako juu. Na wanaulizwa kupokea kwa namna ya kukaliwa, kukaa ndani yao. So watu wengi huwa wainui kwa sababu hawana uhakika kama wana Roho Mtakatifu.
Sasa anasema ni sawa, nitawaombea sasa mpokee kukaliwa kwa Roho. Roho, kukaliwa kwa Roho huwa kuombewi mtu. Tuko pamoja? Huko kunapokelewa kwa injili inapohubiriwa unaamini. Sasa kila huyo atakuwa anafanya, saa ile huyo mchungaji anaanza kuomba watu wapokee Roho, utaona watu wanajaa Roho. Sasa kwao, kwa sababu ya wamekosa ufahamu wa neno la Mungu, wanapoona watu wanajaa wakilipuka wakilipuka kila mahali, wanafikiria ndio wanapokea Roho, kwa sababu hawawezi tofautisha tekomai na tekomai ni kwa ajili ya kuhubiriwa, lambano ni kitendo ambacho mtu mwenyewe anakifanya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya! Sahawa tayari walikuwa wamekaliwa na Roho Mtakatifu ndani.